Leo tumeungana na wenzetu Tanzania nzima kushiriki usafi wa mazingira ambao ni jukumu letu sote. Lakini pia niwaombe na kuwasisitiza kwamba usafi ni jukumu letu sote. Usafi sio wa mtu mmoja mmoja. Kama tulivyoshiriki leo, tunapaswa kushiriki pia pale ambapo tunahitajika. Usafi huu si katika maeneo haya ambayo tumefanya usafi leo tu, ni maeneo mpaka ngazi ya kaya.
Tusipoyahifadhi mazingira yatatuadhibu siku moja, na yakituadhibu ndio unakuta mafuriko, ukame uliopitiliza, milipuko ya magonjwa na mambo mengine ambayo yatatupa shida katika maisha yetu. Kwa hiyo tuna jukumu hilo la moja kwa moja na la kila siku kuyaweka mazingira yetu vizuri. Tumetekeleza jukumu hili ikiwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kama nilivyosema anaongoza Watanzania wengine kule Dodoma. Na maelekezo haya, bahati nzuri Mheshimiwa Daktari Samia alianza tangu akiwa makamu wa rais na ni champion wa mazingira, ofisi yake ilihusika na hili moja kwa moja. Sasa hivi jukumu hilo limebaki kwa Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, mwana Buhigwe mwenzetu, mwana mazingira champion vile vile. Kwa hiyo tunapofanya hii kazi tunaunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini tunamsherehekea Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, mwana Buhigwe mwenzetu ambaye ni champion wa mazingira sasa hivi, ofisi yake ikihusika moja kwa moja kwa uhifadhi na usafi wa mazingira katika Tanzania nzima. Sisi kama wanabuhigwe tunatakiwa tuwe mbele.